Spika kwa kunipatia nafasi hii kuwa sehemu ya wachangiaji kwenye mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja mmoja. Na nitumie fursa hii kwanza kupongeza juu ya utekelezaji wa mipango iliyopita na huu ambao tupo nao. Naunga mkono, nasema hongereni sana wizara kwa mipango hii. Kama ambavyo tumeweza kuona mipango iliyopita, utekelezaji umeenda sio vibaya, unaenda vizuri. Na kwa mpango huu ambao tupo nao wenye wa bajeti ya trilioni 47 na fedha za miradi ya maendeleo tuna trilioni 15 ambapo iko ndani ya makubaliano kati ya asilimia 30 mpaka 40 na mpango huu una asilimia 33. Kama fedha zote hizi ambazo tumezitenga za trilioni 15 tutazitoa na kuzipeleka kwenda kwenye miradi ya maendeleo, tuna hakika taifa letu litapiga hatua kubwa na kuleta maendeleo chanya kwa taifa. Ombi kwa serikali kuhakikisha fedha hizi ambazo tunazozitenga kupitia mipango yetu zitoke ziende kutekeleza. Tukifanya hivyo taifa litapiga hatua. Mfano, tumeweza kuona baadhi ya mpango huu ambao tunatembea nao ambao unatekelezwa kupitia bajeti ambayo tumepitisha mwaka jana 22/23. Tumetenga fedha nyingi kwenye upande wa kilimo na nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya kilimo kwa fedha nyingi ambazo amewekeza. Hapo zamani, miaka ya nyuma miwili nyuma, bajeti ya kilimo ilikuwa chini ya bilioni 250. Tumetoka bilioni 250 kwenye bajeti ya kilimo tunazungumzia karibu zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia ya dhati kuhakikisha kwamba anakikomboa kilimo chetu. Tumeona fedha nyingi zimetolewa kwa ajili ya kuboresha, kuchimba mabwawa makubwa, lakini pia kujenga schemes za umwagiliaji. Hii inaonyesha nia ya dhati ya kumkomboa Mtanzania maskini. Napongeza sana na niombe tu katika fedha hizi zinazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa, na najua kwenye mpango huu ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunajenga mabwawa makubwa ya kuhifadhi maji. Tulikuwa tunalalamika miaka ya nyuma maji yanapotea na mvua zinanyesha, tunapata mvua za kutosha, lakini hatujawekeza kwenye kuyapokea yale maji na kuyatengenezea mazingira ya kuyalinda kwa ajili ya manufaa, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya manufaa, kwa ajili ya mifugo yetu na kilimo cha umwagiliaji. Lakini kwa hili nawapongeza. Nitaka nitoe ushauri kwenye masuala mazima ya uchimbaji mabwawa. Mheshimiwa Naibu Spika, naweza nikatolea mfano jimboni kwangu Manonga, wilaya yetu ya Igunga. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata fedha za kuchimba mabwawa, lakini moja ya changamoto ambayo tunaiona, tunachukua ardhi kubwa tunaichukua, tunachimba mabwawa kwa ajili ya kupata maji, lakini changamoto iliyopo Mheshimiwa Naibu Spika, mabwawa haya ni makubwa ambayo yanachukua karibu vijiji 4 au vijiji 5. Sasa wanufaika wa bwawa zima unaweza kukuta ni vijiji viwili, vile vijiji vitatu maana yake wao hawatopata. Kama walikuwa wanalima, maana yake wakitoa lile eneo hawatolima tena. Kwa mfano sisi pale Choma cha Nkola tuna kijiji kinaitwa Bulangamilwa. Kutoka kijiji cha Bulangamilwa mpaka Choma ni kilomita 12, lakini kijiji cha Bulangamilwa ni sehemu ya vijiji vinavyotoa eneo kwa ajili ya bwawa kubwa kwa kilimo cha umwagiliaji. Wanaoenda kunufaika na bwawa hili ni kijiji cha pili kinachoitwa Choma. Sasa hawa watu wa Bulangamilwa wanaotoa eneo lao ambalo ndio wanaotumia kwa ajili ya kilimo, wakishatoa lile eneo hawana eneo lingine la kulimia. Tafsiri yake ni nini? Hawa wananchi wanahitaji tutenge fedha za kuwapa angalau fidia, wapate fedha waweze kwenda kutafuta maeneo mengine. Kumchukulia mtu eneo lake bure, haumpi fidia, unapelekea kumkosesha uhuru wake, unamnyang'anya eneo ambalo alikuwa akipata uchumi wake. Kwa hiyo niombe wizara tutoe fidia kwa wale wananchi wa kijiji cha Bulangamilwa na vijiji jirani kwa Nzega, kwa maana ukichukua ardhi yake hatopata sehemu nyingine ya kupata uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana wizara Unaponiambia kwamba utampa mashamba eneo la pili, haujaweka mpango wa kwenda kumnunulia na hujui unaenda kuchukua eneo la nani, kwa sababu yale maeneo ya vijiji vingine yana watu ambao wanamiliki. Kwa hiyo niombe, na fidia zenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, haifiki hata milioni 200 au milioni 300. Unaenda kuweka mradi wa bwawa zaidi ya bilioni 5. Lazima serikali iweke fedha za kumfidia huyu ambaye anachukuliwa eneo lake, ambaye hana tena sehemu nyingine ya kwenda kupata huduma. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, niwaombe na watu wa mipango kuhakikisha kwamba watu wa Bulangamilo, Mheshimiwa Waziri Bashe, kule Nzega ambako ni Nzega vijijini, wanalia wananchi kwa sababu wanachukuliwa maeneo yao na wewe ndiyo mwenye eneo lile. Niombe sana muangalie jinsi gani ya kuwasaidia hao wananchi, kwa sababu kuna wananchi wana makaburi ya wazazi wao wanatakiwa walipwe fidia. Kuna watu wana majumba yao yanabomolewa wanatakiwa walipwe fidia. Kuna watu wana majaruba ambao ndio uchumi wao, unapochukua na kuchimba bwawa natakiwa umpe fidia, ili anapoenda akatafuta sehemu nyingine, kuliko kumwambia sasa wewe utanufaika na bwawa wakati hana eneo lingine kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo nimwambie Mheshimiwa Waziri, unapochukua lile eneo tulipe fidia katika wale baadhi ya maeneo, kwa sababu sio fedha nyingi, lakini pia hawa watu wana uchumi. Kwa hiyo tusiwafanye pia wananchi wetu wakawa maskini. Hatuwezi tukawaambia wananchi wetu sasa wahamie watapata fursa ya mabwawa ndiyo, lakini hana ardhi ya kulima, analima wapi? Ardhi nyingine inayobakia ni dhahabu. Hawezi kwenda kuchimba dhahabu kwa sababu maisha yake ni kulima. Kwa hiyo niombe sana wizara, hawa watu ambao mkichukua maeneo yao muangalie namna bora ya kulipa fidia. Haiwezekani mumchukulie tu eneo lake, mumwambie utanufaika na hili bwawa, utaogelea humu, utavua samaki humu. Sasa kuvua samaki ndiyo atavua kama ataendelea kupata eneo lingine ambalo litamsaidia kuweza kupata kilimo, apate chakula. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, muangalie katika swala zima la haya mabwawa. Huu ni mfano wa Choma, lakini naamini ni nchi nzima. Ni nchi nzima tunafanya hivyo. Kwa wale ambao watanufaika na lile eneo la kupata maji, hiyo haina shida, watapata maji yatoka ingia kwenye majaruba yao. Kwa wale ambao hawatanufaika na yale maji, maana yake wapewe fidia ili wahame katika yale maeneo waende maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, waweze kuanza maisha mapya. Vinginevyo tutautia watu wetu umaskini na hali ambayo italeta mgogoro mkubwa kati ya wananchi na serikali yao. Niwaombe sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ili swala mlichukue, mpango na uunga mkono, mpango uko vizuri, lakini muangalie jinsi gani ya kuboresha katika malipo ya fidia kwa watu mnaochukua maeneo yao.
Asante, kengele ya pili. Asante, asante Mheshimiwa Sichale.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuchangia kwenye huu mpango wa serikali wa mwaka mmoja. Asante sana.